July, August, 2 months.
Mwezi wa saba na mwezi wa nane.
These people are unique.
Watu hawa ni wa pekee.
They are like a doctors.
Hawa ni kama matabibu.
Yaani wanapenda kukichunguza kitu.
They love to examine things.
Wanapenda kuchunguza chunguza vitu.
They love to examine things.
Wanachunguza vitu. Yaani wako makini kweli.
They examine. They are very keen, but
Ila hawataki ujinga.
they do not want foolishness.
They don't like nonsense.
Hawapendi upuuzi.
Yaani usije ukatafuta msamaha wa haraka kwao,
Do not seek cheap forgiveness from them,
kwa sababu hawapendi ujinga,
because they do not like stupidity
na wenyewe pia hawapendi kukosea.
and they do not like to mess up.
So hawataki mtu awafanyie nonsense.
So they don't want somebody to do stupidity to them.
Now this is what they have to follow to understand what are they inheriting from the kingdom of God.
Hiki ndicho sasa wanatakiwa kufuata ili waelewe ni nini wanarithi kutoka ufalme wa Mungu.
This April to August.
Hawa wa mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 8
There are two groups in.
ni makundi mawili ndani yake.
Joel 2,
Kitabu cha Yoeli 2,
25 to 27. They need to understand that verse very, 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 very.
wanatakiwa kufahamu hiyo mistari kwa umakini.
Okay.
Tunasoma, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe.
April
Mwezi wa 4
to August,
mpaka mwezi wa 8,
devil attacking them too much
Ibilisi anawashambulia mno
to destroy their fruit,
kuharibu matunda yao,
to destroy their gaining,
kuharibu mapato yao,
to make them cry.
kuwasababisha watoe machozi.
Why?
Ni kwa nini?
These people
Watu hawa
are very potential in community.
ni watu wenye uwezo mkubwa katika jamii.
Why?
Ni kwa nini?
Most of them
Wengi wao ni wafanyibiashara,
are business people. But devil attacking them
lakini Ibilisi anawashambulia
to eat
ili apate kula na kuharibu mapato yao.
and destroy their gaining. Don't worry.
Usiogope,
But they have one thing
wako na jambo moja
very special.
la pekee mno.
They can lose everything.
Wanaweza wakapoteza kila kitu.
In the middle,
Hapo katikati
they can return everything.
wanaweza kurejesha kila kitu.
So,
Kwa hiyo
don't revenge when they do anything bad to you.
usilipe kisasi wakikutendea mabaya yoyote.
God will revenge.
Mungu atalipa kisasi.
Leave it to God.
Mwachie Mungu.
Most of them They don't want to beg.
Wengi wao Hawataki kuombaomba.
Most of them, they want to work.
Wengi wao wanataka kufanya kazi.
They want to eat their sweat.
Wanataka kula tabu ya mikono yao.
May God bless you more.
Mungu na akubariki zaidi.
May God bless you.
Mungu na akubariki.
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 May God bless you more and more and more.
Mungu na akubariki zaidi na zaidi. The book of Hebrews
Hebrews chapter 7 verse 7.
mlango wa 7 mstari ule wa 7.
What the Bible says.
Biblia inasemaje? Waibrania 7 mstari wa 7. Wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa.
Read it again.
Wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa.
Hallelujah. Let me remind you
Ngoja nikukumbushe
the mistake you do.
kosa mnalolifanya.
You don't honor
Hamheshimu
the anointing.